Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa sababu ya neno. Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru adhuhuri ya leo kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neno lako Mfalme ambalo umeandaa tukaweze kusikiza. Tunaketi Mfalme na kuomba katika jina la Yesu Kristo tukaweze kusikiza kutoka kwako. Asante kwa mtumishi wako adhuhuri ya leo Mfalme, na mkabidhi mikononi mwako, nikiitisha Jehova Jireh wako mtakatifu akamwezeshe kunena neno lako kulingana na upendavyo Mfalme. Nasi tunapoketi tunaomba ukatupe mawazo Jehova Jireh hata ya kusikiza na kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki na tunaimidi jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Good afternoon. Happy new month. How are you? You're fine? Glory to God. Praise the Lord. How was your week? How was your January and February? Glorious? We bless the Lord. Hallelujah. Yes, we have been called to a glorious life. We have been called to an excellent life. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Mwangi Nelson, na zaidi ya yote nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Na nina ushuhuda ya kwamba Bwana amekuwa mwema kwangu hata kufika wakati huu, mwanzo wa mwezi huu wa tatu. Tumebakisha kama miezi 10 hivi mwaka huu uiname. Wanasema mwaka uiname. Amen. Now, this afternoon, my mandate comes from the book of Psalms 127 and verse 1. And I pray to God that you give this word your ear, and that may the Lord give you an understanding heart. Because if you be able to interpret and understand this word and put it into action, I want to promise you that what you are doing in your life and with your life will last for many days for the glory and honor of God. Praise the Lord. Ujumbe huu sio mpya kwa wengine wetu pengine. Na niseme pangu wakati ambapo nilipata ufunuo huu wa neno hili, Bwana amenisaidia, na naweza sema ya kwamba kwa sababu ya ufunuo huu na kufuata Mungu, ninaweza sema siku ya leo ya kwamba nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tuna baraka nyingi na pengine hatujatia juhudi sana kwa zile baraka. Lakini hata hivyo kuna jambo ambalo Mungu anahitaji kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapotilia lile jambo maanani ama kufanya vile ambavyo Mungu anatarajia wewe ufanye, then you can stand and say, I have truly seen God and the blessing of God in my life. Praise the Lord. God, the master builder. God, the master builder, or building according to God's blueprint or God's plan. That's the topic of our subject today. Naomba tupelekane, tutakuwa na safari ya kusoma Biblia na tutaenda kwa haraka sababu ya muda, na Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Building according to God's plan. Or God is the master builder. Tell your neighbor, God is the master builder. God is the master builder. Hallelujah. Now the Bible says In this verse that unless the Lord builds the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. Ya kwamba kama si Mungu aijenge nyumba, wajenzi hufanya kazi ya bure. Na isipokuwa Mungu aulinde mji, walinzi hukaa kama wameamka, wanakesha bure. Katika maandiko haya, huo mstari wa kwanza, tunaona mambo mawili ya kwamba Mungu, mtu ana uwezo wa kujenga na Mungu ana uwezo wa kujenga. Because the Bible says, unless the Lord builds the house, unless the Lord builds the house, so the Lord can build. They labor in vain who build it. So also a human being can build. You and I can build. Na inapaswa sisi tujenge na Mungu pia ajenge. Tufahamu hiyo kutoka kwa mstari huu ya kwamba Mungu anatutazamia ya kwamba tutajenga na yeye pia anajenga. Praise the Lord. Lakini cha muhimu kufahamu katika mstari huu ni nini? Ya kwamba kama wewe mwanadamu utajenga, ni ujenge ambavyo Mungu yeye angependa tujenge. You build as God builds. If you are building whatever you are building, then it should be the way God wanted to be built. Because if it is the way God wanted to be built, then his hand will be in that work. Tuko pamoja wapendwa? Ukijenga kulingana na ambavyo Mungu anatarajia na anahitaji huo mjengo unaojenga ujenge, inamaanisha ya kwamba mkono wake uko pahala pale, uko katika ile kazi ya huo ujenzi ambao unaojenga. So, as a man is supposed to build, how then is a man supposed to build? He's supposed to build as guided by God. And whatever you are building should be according to the plan that God has given you. Now, what do you think that it is most important to God about you? It's life. Your life is the most important thing to God. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says, for he so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him shall not die but have eternal life. That because God values your life so much, praise the Lord, that he gave his only son, that you be reconciled to God, that your life may be an eternal life. So your life is one of the most important things to God. Actually, one, the first in the rank is your life is most important, is the most important thing to God. Bwana Yesu asifiwe sana. And what is the mandate of man in this whole life? Is that man should know God, John 17 and verse 3, and Jesus Christ, John 17 verse 3. What is the mandate of your life is to know God and to know Jesus Christ. For this is eternal life. When you gave your life to Christ, praise the Lord, you received eternal life. So eternal life is not after death. The moment you receive Christ, you receive eternal life. For Jesus is life. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndio umepokea huu uhai, To the spirit world, you are still here. Amen? So, you being here, it means that God has still some work that He is doing in your life and through your life. Amen? Because God's agenda number one is that man may know Him. Man may know God. Ya kwamba binadamu amjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says that He wills that all men be saved and come to the knowledge of the truth. God wills all man be saved and come to the knowledge of the truth. But now, who is to carry this salvation? Who is to teach this knowledge? Hallelujah. It is you through the life that God has given you. So what is the most important thing that God wants to build in your life or with you? God wants to build your life. Tell your neighbor, it is God who wants to build your life. Mwambie tena, Mungu anataka kujenga maisha yako. Praise the Lord. God wants, this is one of the greatest projects of God, the biggest of all, to build a human life. And the life of a man encompasses many things. There are things that are in your life. We may say your career, your business, your home, and those things that you do. So write this down, that your life is God's project. Utaandika hapo, my life is God's project. My life is God's project. And I also want to bring this to your attention. Ningependa pia kumfahamisha hivi ya kwamba God is interested in every bit of your life. There's no part for you and part for God. God is interested in every bit of your life, everything, including how you think. The Bible says that if you look at a woman lustfully, you have sinned. Just look. Even looking itself is something that concerns God. If you think futile thoughts, you have sinned, because God is interested in that. I read somewhere in the scriptures that says, I think it was Isaiah or one of the prophets, that he stood and he saw the Lord clothed with a robe of holiness. So even how you clothe yourself, God is interested with that. And we will see why. That the robe of the Lord filled the sanctuary. The robe of the Lord filled the sanctuary. Because it is on that robe that this prophet saw the glory of God. It is in the dressing of God that this prophet saw the glory of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So even how you dress, it matters to God. Have that in mind. I sometimes I say, write it with a red pen, capital, and make sure you do a double underline. God is interested with every bit of your life. Now, go with me very fast to the book of 1 Corinthians chapter 3 and verse 9. Wakorintho wa kwanza 3:9, ndivyo ambavyo imeandikwa hapa Kiswahili na Kiingereza. Biblia inasema hivi, that for we are fellow workmen, that is joint promoters, laborers together with and for God. For we are God's fellow workers, you are God's field, you are God's building. Give us AMP has some definitions there that will help us understand. Thank you. That for we are God's fellow workers, his servants working together You are God's cultivated field, his garden, his vineyard, and a God's building. So, from this and from my translations, it reads, for we are fellow workmen, joint promoters, laborers together with and for. With and for God. You are God's garden and vineyard and field under cultivation. You are God's building. Hallelujah. So from these scriptures we see two profound things here. Mambo mawili muhimu sana. Ya kwamba tunafanya kazi na Mungu kujenga maisha yetu. Na hii kazi ambayo tunafanya na Mungu ya kujenga maisha yetu, tunafanyia Mungu. Tumesema ya kwamba jambo muhimu sana kwa Mungu ni kujenga maisha yako. Na lazima wewe pia uwe mhusika katika ujenzi wa yale maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utajengaje? Ni ya kwamba tufahamu katika huu mstari ya kwamba tunajenga maisha yetu na Mungu, na katika kazi ya kujenga maisha yetu tunayajenga kwa ajili ya Mungu. Hallelujah. That we work with God to build our lives, and we work for God in building of our lives. So, whatever you are doing to build your life, then you must build with God and for God. You may ask, why is this important? That God is involved or is interested with and in your life. Why is God interested? Why is God interested? Write this if you are writing somewhere, that your life is a channel of God's glory. One, to God. Two, to man. Maisha yako ni njia ambayo Mungu ya kwanza hupata utukufu na ya pili kupitisha utukufu wake kwa binadamu. Maisha yako ni chombo cha kubeba utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kama maisha yako haijajengeka kulingana na mapenzi ya Mungu, hautaweza kuubeba utukufu wa Mungu. Na kama hutaweza kubeba utukufu wa Mungu, ni kumaanisha maisha yako hayaishi kwa Mungu, maisha yako hayanufaishi ufalme wa Mungu. Hallelujah. That if you build the things you do, the building of your life, they do not showcase God. They do not demonstrate God. If your life does not demonstrate God, it means that what you're doing with your life is not for God. And there's no God in that. Hallelujah. The Bible says that all things are from Him and all things serve Him. Even the wind serve God. Even the wind serve God. The Bible says, you don't sing for God. He shall turn stones and give them sound, voice, that they will sing for God. That the mountains, they showcase the glory and power of God. The wind, as it blows, it demonstrates the power of God. The ocean and how it rolls demonstrates the power of God and the glory of God. The birds of the air, as they sing, they demonstrate. Zinaonyesha ukuu wa Mungu, zinamtukuza Mungu, zinaonyesha uwezo wa Mungu. Swali ni je, maisha yako inaonyesha ukuu wa Mungu?
Nikisema nina jamii, jamii yangu inaonyesha ukuu wa Mungu, inaonyesha utukufu, the glory of God. Where I work, the way I do things, do they demonstrate the glory of God, the power of God? Do what I do at my business, my operations in my business, praise the Lord, demonstrate God? How I speak to the persons of my house, my wife and children, does it demonstrate God? We will see why this is important. Hallelujah. We say that your life is a channel of God's glory, or for God's glory, that God is glorified through your life. But if you will not be available, it is not that God will lose. Hallelujah. We go back to where we started in Psalms 27 verse 1. If then your life will not demonstrate God, then you are building your life in vain. But if it is God who will be involved, kama ni Mungu ambaye atahusika akuongoze kujenga maisha yako na ili hayo maisha yako yakampe utukufu, then mjengo huo wako sio wa hasara. Maisha ambayo utakayoishi sio ya hasara. Na furaha ambayo hutokana na uwepo na nguvu za Mungu na baraka za Mungu utaipokea kama utakubali kujenga maisha yako ukiongozwa na Mungu. Mungu akikujengea maisha nawe ukubali kufuata, tunasema ya kwamba utapata manufaa na mjengo wako hautakuwa mjengo wa hasara. So we were here that God manifests through your life. God manifests through your life. Mungu hujulikana kupitia maisha yako. Kwa hivyo kama maisha yako haijajengeka kulingana na ambavyo Mungu angependa haya maisha yawe, hataweza kukutumia wewe, hutaweza kutumika kuonyesha huyu Mungu. Miujiza ambayo wewe hupokea, the testimonies, the miracles and testimonies that are there in your life, they are to glorify God. The promises of God are fulfilled in your life, or are to be fulfilled in your life. Ahadi za Bwana zinastahili kutimia katika maisha yako. Lakini na imagine Mungu amekuahidi ya kwamba utapata kibali, lakini hukai kwa Mungu ili usome jinsi ambavyo maisha yako yanastahili kuwa na ili ukaweza kupata kibali. Kupata kibali pengine na kazi ambayo unayofanya. Bwana anasema nitakujengea biashara, hiyo ni ahadi ya Bwana, lakini haujakaa kwa Bwana ili ajenge maisha yako, mawazo yako, hisia zako, ambavyo unavyoona mambo, ili ukaweze kuendesha ile biashara, kwa sababu Mungu anataka kukujengea hii biashara na ili ikanufaisha wengi, na inaponufaisha wengi, naye Mungu anapata utukufu. Lakini sasa utawezaje kupokea ile ahadi na baraka ya Bwana kama hujajua ama kama hujakaa chini katika Bwana akujenge na ili ukaweze kweli kufanya ile biashara? Praise the Lord. We say that saa zingine kuna mtu anaweza pata ati milioni 1 na akili zinaruka. Mwingine anaweza pata milioni kama mimi sidhani okay, wacha niache kujisema. Mwingine atapata 1 billion na sahau ya kwamba kulikuwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine hata ni 100,000.
Sababu maisha yake haijajengeka kiwango cha kwamba hakuna kitu ambacho kiko juu ya maisha yake ila tu Mungu. Lakini kama pesa bilioni 1 iko juu ya maisha yako, utamwasi Mungu. Sasa nikuulize, hata kama Mungu amekuahidi kweli atakupatia hii baraka, akikwenda nikikupa hii baraka, haya maisha yamepotea. La hasha. Lakini ukikubali Mungu ajenge uhusiano wako na yeye, na ya kwamba ufike kiwango ya kwamba ni Mungu tu aliye tu juu yako, hizi vitu vingine vyote viko chini. Biblia inasema that and the angels, he has placed angels below the human being. That even the angels are below you. Hallelujah. But there are people who maybe a good job is above them. Big money is above them. Good contracts is above them. Do you think you will really manifest God? No. But if you allow God to build you up, and you give yourself in the work of building your life with God, then there is nothing you cannot handle. Hakuna kitu ambacho hutaweza kustahimili ama kupokea ama kusimama na ili ukaweze kuonyesha utukufu wa Mungu. So what are we saying? That God manifests himself through your life, the testimonies, the miracles, the promises of God, they are to be fulfilled in your life. The demonstration of God's power and God's Spirit is through your life. God demonstrates his power through your life. Mungu huonyeshana nguvu zake kupitia maisha ya mwanadamu. Sio mtu huponywa, si ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huonyeshana nguvu zake kupitia wanadamu. Mungu huonyeshana yeye ni nani kupitia maisha yako na mimi. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana ya kwamba maisha yako unavyoyajenga uyajenge ukifuata Mungu kulingana na mpango wa Mungu. We have said that God is the master builder. So he desires to build your life. He desires to build your thinking pattern, your thoughts, mawazo yako. Mungu anatamani aijenge. Lakini sasa atajengaje mawazo yako? Biblia inasema that we renew our minds by the word of God. So kama Mungu anataka kujenga the pattern of your minds, then it is through the word. When you take in the word, God reconstructs your thinking that it may fit his desire. Hallelujah. Mungu anataka akujengee pattern ya kufanya maamuzi. Si hiyo katika maisha yako. The making of decision is part of your life. You must make a decision. You must make a choice. But now, how are you going to make this choice? It is by the help of God. So Mungu anataka asaidie roho yako na mawazo yako ya kwamba maamuzi ambayo utakuwa unafanya ni maamuzi ambayo yanaambatana na mapenzi yake. Hiyo pia ni sehemu ya maisha yako. Nakumbuka tulisema ya kwamba God is interested with every bit of your life. Kuna mstari uko hapa wa Korintho wa kwanza mstari wa tatu, mlango wa 3 mstari wa 16, 1 Corinthians 3:16, the Bible says, "Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? Know ye not that ye are the temple, wewe ni hekalu la Mungu, and that the Spirit of God dwelleth in You. I bless the Lord for the last Sunday sermon. Actually, I shared in the Facebook in the morning. We have a WhatsApp, that is. We have a WhatsApp page. Nilishare hapo pia tuko na Facebook, Anchor of Life Ministries Juja. Go there and kindly listen to that message ya last Sunday by Elder Maina. And it will really teach you about your body and the interests of God with your body. With your body. Praise the Lord.
Amen.
So the Bible tells us that hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hivyo kama wewe ni hekalu la Mungu, maisha yako yanambeba Mungu. Your life carries God. Your life carries God because God dwells in you. So if your life carries God, then what will you give the world? It is the God you carry. The Bible says that in the abundance, from the abundance of the heart, the mouth speaketh. Whatever fills the container is what will be poured out of the container. Fill the container with grease. It will not stay there and become what? Water. Still be greasy. When you pour it out, it will be grease. Fill it with clean water. When you pour it out, it's clean water. You are a container. You carry God. Hallelujah. So your life carries God. Your life carries, I want you to understand this. That's why it's sitaki kukimbia. Your life carries God. Maisha yako yanabeba Mungu. Na kama bado haijabeba Mungu, then jua fahamu ya kwamba maisha yako yanastahili kubeba Mungu. To house God and to carry God. That is why the Psalms 127 verse 1 says that unless the Lord builds his house, they build in vain. Them that build without God. Hallelujah. Why? Because God is not a man. And God is unique. And God has his own way that is not found anywhere else. This is God's way. Hallelujah. And if this life is not built up according to the way of God, you cannot be able to house God. Hallelujah.
Amen.
If you're truly in God, oh, hallelujah, your life attracts that which it desires.
Amen.
I don't know whether I'm understanding. Ya kwamba maisha yako yanavutia ambacho unahitaji. Kama maisha yako haijajengeka na haijajengwa na Mungu, hautavutia mambo ya Mungu. Amen?
Amen.
Kama maisha yako haijengwi na Mungu, kama humfuati Mungu katika hii safari ya kujenga maisha yako, ambacho maisha yako yatavutia hakijatoka kwa Mungu. Lakini kama ni Mungu atakaye kuongoza katika kujenga maisha yako, maisha yako yatavutia kilicho cha Mungu. Hallelujah. So what things do you attract? Uliza neighbor, ni mambo gani ambayo wewe unavutia maishani? What things are you attracting? Unajua tu kuna mtu akikaa tu mahali hivi, watu wanaanza kupiga kelele. Praise the Lord.
Amen.
Ah, wewe usinikanyange, ah, sijui nini. Ah, wewe ondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Unatulia. Sababu the life attracts peace and calmness. The Bible says that Jesus is the Prince of Peace and peace is a gift. Hallelujah. So you find that the life of this man or woman imejengwa na Mungu ya kwamba inabeba Mungu. Akifika pahali hivi mambo yanatulia. Yesu anatembea pale akivuka Gethsemane. Mtu yuko pale katika makaburi. Na hata Yesu hajamuongelesha. Anakuja anamuuliza, wewe umepitia nini huku? Wakati wako haujafika, ni nini umekujia? Yalikuwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Yesu amebeba ukombozi. Maisha yake yamejengwa na Mungu na ameleta ukombozi duniani. Hata mapepo yakiwa kule, sababu ya uwepo huu wa ukombozi yanatii. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujengwe na Mungu. Can I hear an amen? Hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. That the Lord, the Spirit of the Lord lives in you. There's a scripture that says that where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Ukijengwa na Mungu na ukubali Mungu ajenge maisha yako, ni kumaanisha kwamba atatia Roho wake ndani yako na hakutakuwa na kifungo cha aina yoyote katika maisha yako. Unasikia kama umefungwa na ulevi, umefungwa na madanganyiko na kudanganya, umefungwa na uzinzi, umefungwa na mambo ya dunia hii, umefungwa na madeni. Hallelujah. Allow God to build your life. He will place His Spirit in you. When that Spirit comes, He will free you. Huyu Roho atakuweka huru. Huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. I was thinking to myself, I think the last night, and this is my personal testimony. When I started getting interest, having interest with the Word of God, yeah, prayer is good. In the morning tulikuwa tunafunzwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati nilianza kuwa na hoja sana na kufahamu neno la Bwana, nilipata kwamba things align. Things just align. Even your behavior just aligns. Even the appetites. Because as I read the word, as I take in the word, I say, oh God, this is the thing. Align me here. So when I'm telling God, align me here, I'm saying, God, build me here. Kama nilikuwa nimejenga na mawazo yangu, nasema nijenge. So kama mjengo wa Mungu ni superior, inamaanisha itaondoa yale mawazo yangu na aniweke mawazo yangu. Praise the Lord. Kama nilikuwa na matamanio ambayo hayaambatani na matamanio ya Mungu, sema, oh God, build my desires kwa hii laini. Na Mungu ana reconstruct those desires. Such that now when you come to pray, you pray according to the will of God, because your minds are aligned. What you desire is aligned with what God desires. In Hebrews 3:4, the Bible says, I don't know whether you have AMP Classic Translation, Amplified Bible Classic Translation. Now, Hebrews 3:4, the Bible says, for of course every house is built and furnished by someone. Acha tusome na Kiswahili. Maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote Ni Mungu. Katika Kiingereza inasema, for of course every house is built and furnished by someone, but the builder of all things and the furnisher of the entire equipment of all things is God. The builder of all things and the furnisher of all these things is God. We say that your life is a channel of God's glory. That God showcases His glory and power and might and His will. He demonstrates Himself through your life. Through your life. So, the Bible tells us that the builder of all things, your life here, the channel, the vessel, the builder of this vessel is God, and He is the one to furnish this vessel. Your life is a vessel of God's glory and His intentions, that all men may know, come to salvation and know Him. It is you to carry salvation to the world. The Bible says that you are a light on a city, on a mountain. You light the world. Maisha yako ni taa katika mlima, ya kwamba unaangazia dunia, unawamulikia wengine. Lakini utakaa aje pale bado uking'aa na ukimulika? Ni kama ni Mungu amejenga maisha haya, ajenge maisha, afurnish haya maisha, atie haya maisha mwanga. Hiyo nuru ambayo unapelekea dunia, huo mwanga ambao unapelekea dunia, ni Mungu anafurnish, ni Mungu anaweka pale. Hiyo amani ambayo unabeba ni Mungu anafanya nini? Anaweka pale. Lakini kitu cha kwanza ni ajenge hii chombo. Chombo ni maisha yako. Chombo ni maisha yako. Chombo ni ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo ni biashara yako. Chombo ni huduma yako. As you serve here, my service is a vessel that I am carrying God. I am carrying the light of God. Praise the Lord. My ministry is a vessel. But who is to fill this vessel? With wisdom, with knowledge, with revelation. It is God. Those are the furnitures that I need to preach. The wisdom of God, the knowledge of God, the grace to tarry, the ability to interpret the things of God. Those are the furnitures. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So now imagine you're out there. You want to do business, for example. It's a good business. But you want to build this business for you. And it is God who is supposed to furnish this business. If it is God's, then He will furnish the business. To furnish the business is that He will give you favor. You will know what to sell and when to sell. Amen?
Amen.
You will know how to talk to the customers. You know, even customer service is a virtue. Praise the Lord.
Amen.
Being humble, being patient. Leo na kesho hawajanunua, lakini hujakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa na umeendelea katika hii biashara, lakini biashara ambayo wewe unajijengea haina mkono wa Mungu Pale. So unajenga hii biashara kwa bure. Kwa sababu gani? Hauna kibali na Mungu. Unafanya hii biashara kwa ajili yako. Amen. Utaanza kujaribu kujifurnish, unaanza kutafuta ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. And if you are here and you still go to Kafuere's place, in Jesus' name, be delivered. You find men and women, people in church seated, and they know they do their business with those chawi chawi. Is that what? Those ones. If you are here, be delivered in Jesus' name. As I am preaching now, be set free. In Jesus' name. Come to Christ. He is the author and the finisher of your faith. And sometimes we are not able to define this faith, but today, by the grace of God, allow me to define this faith in these scriptures. You can look at that scriptures for us. That Jesus is the author and the finisher of our faith. Faith in these scriptures is anything you apply yourself to, expecting God or with God's expectations. The business you say, I will start, and you start this business, and you are running this business, this is a manifestation of the faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Is you obey. I taught here what is actions in faith, because we say that faith without actions is dead. So what is this action of faith? Is obedience to the word or the instructions of God. When you obey the instructions, then you make faith manifest. Tuko pamoja mpaka pale. So, you find you're building a business by your own strength and your own way. It means that you don't have the right furnitures. You don't have the right things that you require to run this business. Because my friend is a guy who is in Nakuru. We usually call him a branch, because the portfolio he is running is run by about 5 branches. Portfolio is an asset. Okay. Loans zenye, the amount of loans zenye amesimamia ziko chini ya jina lake, zenye anachunga ni kama branches 5. But he is in one branch. Bwana Yesu asifiwe sana. So we don't see the portfolio. We see this man. Okay? That this man is able to carry 120 million. So, you see, 120 million is in the book. But how has he carried this? It's the virtues that he has. How he talks to the customer. Okay? The wisdom that he applies. The grace that he has. And all these now are furnitures. They are what he needs to build him up to the capacity of standing for such a portfolio or running such a portfolio. So a business, if you see a big business, okay, if here we have a multi-million, a 10 million business, okay, it's your capacity. If you reduce, that business reduces. Hallelujah. Ukiongezeka, that business increases. I was listening to someone, a very famous speaker. You know him, but I will not tell you his name. He was saying in December 2024, he was talking to graduates, I think in Macmillan University, and he was saying how he was learning public speaking. And the very first time he spoke, he did a public speaking, I think he was paid 500 shillings, and it was a room, I think, with not more than 50 people. Okay?
But he kept on praying to God and practicing, okay, and aligning himself. I think before he went to that graduation, he was speaking to 65,000 people in, I think he said in Zanzibar or Zimbabwe somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. That this man has a capacity to carry a voice that will be listened by a full football field. People seated there. But you see, it took time to walk with God, to build him up such that he can carry the capacity, so that when he speaks, God is glorified. We have a lot of things, but allow me to finish very quickly by saying two or three things. You are saying that it is God who builds all things and it is Him who furnishes all things. Inamaanisha ya kwamba katika mstari, kama si Mungu ambaye atajenga maisha yako, then zile vitu zitakuwa katika maisha yako hazitakuwa vitu zimetoka kwa Mungu. Na kama hazitakuwa vitu ambazo zimetoka kwa Mungu, then maisha yako hayatakuwa na faida kama ambavyo Mungu angependa iwe na faida. Na wacha niseme hii, unajua saa zingine you see, you living according to God's will and God building this life with you and for His glory, you first enjoy the benefits. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mwingine anakaa pale anafikiria ati kukaa vizuri na kuishi maisha yaliyo sawa na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na mapenzi ya Mungu ni kwa sababu ya Injili ama ni kwa sababu ya wengine. Faida ya kwanza ni kwako wewe. Ukiishi vema, faida ya kwanza ni kwako wewe. Ukikubali Mungu ajenge maisha yako na mtembee naye katika safari ile ya kujenga maisha yako, faida ya kwanza ni kwako wewe. Utakapopata hiyo faida, ndio sasa Mungu anaweza kukupa kibali, anakuongeza kidogo ili uweze kuonyesha huyo mwingine. Praise the Lord. But sometimes you can find a brother or a sister saying, why should I make right decisions? Why walk with God? Why depend on God? Why trust God? Look at this guy called Jonah. Jonah says, I will not go to Nineveh. I won't. I know if I tell those people that you will finish them, they will repent. And because you are a merciful God, you will relent. Ni sitaenda kuambia ya kwamba watu, sababu na mimi Mungu nakujua sana. Nikiwaambia watubu, najua watatubu na hutawaadhibu. Utapindua hasira. And he decides to take another route. But just by the mercies of God anyway, he was swallowed by, the other day I was thinking, now this guy in the belly of the fish, now what was he thinking? What was it like? Okay, I don't know the experience, but I was just there asking, what was the experience? Regrets. Regrets. You can imagine such a place, 3 days. Mahali huoni nje. No, ukifungwa macho 1 hour, 1 hour. 1 hour, my friend. Ufungwe macho 1 hour. Hata 1 hour. Huh. You know the importance of being free, the way you are free. This guy stayed in a belly fish, in a fish belly for 3 days. Just because he refused God. He refused God. So those were the consequences. He refused God. So if you refuse God to build your life, then it is you who will suffer. It's not God. I'm being kind. I'm just kind. If you will not build your life according to the blueprint of God, according to the plan of God, that you be saved, You know the knowledge of the truth. You serve God. Praise the Lord. It is you who will suffer. It is you. And even if we pray for you, actually I really prayed for you before I came here to preach. But even if you will not accept this message and accept God to be a co-worker with you in the building of your life, praise the Lord. It is you who will suffer. It's not God. You know, sometimes let's tell the truth. Eh? You have a good home. You start kumeza tembe. It is you who will suffer. You mistreat the people of your house. It is you who will suffer. Unakosea heshima mke wako ama bwana yako, wewe ndio utasuffer ukiwa wa kwanza. Kwa sababu ya nini? Hiyo kukosa heshima haionyeshi Mungu. Kumaanisha Mungu hayuko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na mambo mengi sana lakini muda umeisha. Lakini wacha niguze jambo moja hapa. God wants to install everything that is his. Kwa nini Mungu anataka kujenga maisha yako? Tufahamu ya kwamba atajenga maisha yako na atie kila kitu ambacho unahitaji ili kuishi maisha haya. Niko na mifano kadhaa. Lakini sababu ya muda, wacha tuguze mfano mmoja tu. Enda nami katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wako wa 13. Mungu anampata Nuhu, anamwambia, sababu watu hawa wamenikasirisha, nitamaliza hii dunia na maji. So nitakuhitaji ufanye jambo moja, ujenge safina. Na hii safina utaijenga namna gani? Twende mstari wa 14. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa. Tuendelee. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Let me see where that is. 13. Okay, 16, go to 16. Wakimbia milima na miiba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi. It's chapter Genesis. Let me go to my Bible here. Apologies. Genesis chapter 6 from verse 13. And verse 15. And this is how you shall make it. Genesis 6. Yes, verse 15. And this is how you shall make it. The length of the ark shall be 300 cubits, its width 50 cubits, and its height 30 cubits. You shall make a window for the ark, and you shall finish it to a cubit from above, and set the door of the ark in its side. You shall make it with lower, second, and third decks. Now, in verse 19, the Bible says, and of every living thing of all flesh you shall bring two of every sort into the ark to keep them alive with you. They shall be male and female. In verse 21, the Bible says, and you shall take for yourself of all food that is eaten, and you shall gather it to yourself, and it shall be food for you and for them. Thus Noah did according, verse 22, Noah did according to all that God commanded him, so he did. Praise the Lord. Now, go with me the same book, chapter 8 and verses 16. Chapter 8 and verses 16 and 17. Because Noah did all that God commanded him. That is, I want you to build an ark. This Are the measurements. This is what it should be inside. These are the types of food you need to carry. And he did all that. Then, in this verse, the Bible says, go out of the ark. Now, this is after the flood. The Bible records they were after 600 and something days. After 600, so those were about 2 years, if it is today. After more than 2 years, go out of the ark, you and your wife and your sons and your sons' wives with you. Verse 19, the Bible says, bring out with you every living thing of all flesh that is with you, birds and cattle and every living thing that creeps on the earth, so that you may abound on the earth and be fruitful and multiply on the earth. Mungu alitamani aumalize ulimwengu sababu ya watu ambao walimkataa, na Mungu akakasirika sana, lakini akaona kuna mtu mmoja ambaye amekuwa rafiki yangu na nitamuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtu alikuwa anaitwa Nuhu. Mungu akasema, sababu nitamaliza hii dunia na maji, huyu Nuhu nitamwelezea ambavyo atajenga pahala pao pa kuokolewa, ambao ni safina, the ark. Akampa vipimo vyote na akamwelezea, akampa instructions ya kila kitu ambacho kinastahili kuwa pale ndani pamoja na wanyama. Baada ya mafuriko haya tunawaona wakiokolewa, na Mungu anawaambia hivi, go and abound on the earth and be fruitful, endeni muongezeke na mzaane katika dunia. Sasa wewe ukiwa Nuhu uanze kuona hizo ni yard 70, makinya 70 hapo juu. Hicho ndio ya muhimu. Hiyo ni kazi nyingi sana. Hizo bao zote. Na ni mimi tu na watoto wangu. Unajua hii safina haikujengwa na watu wa mataifa. Ilijengwa na Nuhu na jamii yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuona sasa hii kazi yote si ni modify hivi. Ni modify. Umeona hapo hata tukianza kuna mahali aliambiwa aweke kadirisha eh? Hebu rudi hapo nyuma verse 16 of chapter 6. Kuna mahali aliambiwa aweke kadirisha. You shall make a window for the ark. Praise the Lord. And you shall finish it to a cubit from above. Now go back there, chapter 8. This window, chapter 8 verse 16. Go back to verse 15. Spoke to Noah saying, the window is, ninataka sitaki kwenda hapo. That window ilikuwa inatumika kuwatuma ndege waende wakaangalie kama dunia imefanya nini? Imeisha maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine alikataa kutengeneza hapo kadirisha. Akasema sasa hata kadirisha hata wacha nikaachane na. Pengine angefungua hiyo safina kama maji bado ingekuwa hapo, sababu hana kitu cha kumfahamisha kwamba maji bado iko ama haiko. Lakini hapo kadirisha hapo ndiko Mungu alisema weka hapo kadirisha hapo juu kidogo, mahali utatuma ndege aende atazame nini, kama maji yameisha. Akirudia hapo, ujue bado kuna maji, sababu amekosa pahala pa kutua. Sasa akatae. Hata wao wangezama, wengine wangeona he, mwaka umeisha, mwaka na nusu, ni kuzuri, wafungue. Bwana Yesu asifiwe sana. I said God is interested with every bit of your life, even that widow there. Kwa hiyo ark. So don't make a mistake to modify. You know we are modifiers. We modify. Unasema si nimeokoka na huyu hajaokoka, kwa sababu nimeokoka nitaoa ama niolewe, alafu Mvuto. Don't try that at home. I'm telling the truth. Don't try that at home. Because the word says, two unequal cannot be yoked together. Saved and unsaved cannot. Young men and women who want to transition. Praise the Lord. Don't try that at home. You will mess your life. You will close that window. Na utazama. My friend, utazama, wewe ndio utaondoka. Let me tell you the truth. Let me tell you the truth. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't modify. Don't modify. Follow God. Follow those instructions like Noah did. And you shall be saved. Follow instructions. Follow instructions. So, how do you build your life? You follow God's instruction. You see, it is God who is building your life. How? He gives you instructions. Do this, follow this, forgive, pray, read my word, come to church early. Bwana Yesu asifiwe sana. Give your tithes to build your wealth. Praise the Lord. Love your wife. Submit to your husband. Those are instructions. If you follow those instructions, do not use corrupt scales. Eh? Nilikuwa nasikia wanaweka magnet. Ni magnet, hata sijaijua. Unaweka magnet kwa kipimo. Ama ile siku hizi ni ya digital, eh? Unadhoga, unarudisha those numbers behind. So nikiwekelea kilo inasoma ni nusu. Ama nikiwekelea kilo inasoma ni kilo na nusu. Those digital things zinaweza kudhogwa. Una change digits. Yeah. Don't use false scales. You want to build a business. Don't use false scales. Don't. Mungu amesema, I build your business. Don't use pesa ya kuimba. Kuiba, sio kuimba. Kuiba. You steal money and go and start a business. That one is not God building. It will collapse. As verse 1 of 27 says that they that build, build in vain. You want to build business with your own mind? Praise the Lord. Say, na sina resources, nitafanya nini? Nitagoda hapa, nigoda pale. Then you think that that business will last. It will, it won't. That's your work. It's in vain. It will collapse. There will be no glory. Because why? God wants to showcase his glory through that business. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I want to close by this. By asking you this simple question. Whatever you are doing with and in your life, is it God's plan? To be specific. You say you are serving. Are you following God's instruction of that a servant should be this, like this? Unasema unatumikia Mungu, unahubiri Injili kama Mwangi. Mungu anakuhitaji ukae hivi na hivi. Je, umekaa hivyo? Sababu kama hujakaa hivyo, hata nije hapa ni kazi ya bure nafanya. Why? Because as I am preaching, I am building something in your lives. Bwana Yesu asifiwe sana. It's not only words, but there is power and demonstration of the Spirit of God. But this power and Spirit of God can only be demonstrated if I am preaching from a place I have with God. Kutoka pahala ambapo Mungu amenijenga. Si tumesoma ya kwamba mimi ni jengo la Mungu, mimi ni shamba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. It's if only I am a house of God, I am God's building, that I may house that power and spirit, so that when I am preaching, then that your lives will be transformed. Bwana Yesu asifiwe sana. You are serving. Where are you standing with God? Are you housing God? Or you are housing your thoughts and your desires? Because if you're not housing God, it doesn't matter how hata nihubiri jinga, no life will be transformed. And I will labor in vain. Let me ask another question. Another question. Are your thoughts aligned to God's thoughts? Is what you think what God thinks? Is the desires of your heart aligned to God?
Desires. If they are not, follow God. There is a pattern. In the scriptures, you find all these patterns. The networks you're building, the networks, business networks, career networks, ministry networks, are you building them to glorify God? Bwana Yesu asifiwe sana. Are these networks to glorify God? It is your business to carry God and to glorify God and to solve the needs in people's lives that God may be glorified. You know, there are businesses that don't solve human needs. And if they do not solve human needs according to the will of God, then that business is futile. It's not a business that glorifies God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo networks, watu ambao mnakutana na wao, mnapanga mipango na wao, mnafanya deals na wao. Hizi deals ni za kumtukuza Mungu. Sababu kama sio za kumtukuza Mungu, hizo deals hata kama kwa macho yako utaona zimefaulu, hautafaidika. Remember I told you the other day, by the grace of God, that we of the Lord, our wealth is not vanity. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi watu wa Mungu, urithi wetu na utajiri wetu sio vanity, na Kiswahili imenipotea. Ubatili. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyumba zako na mashamba yako na biashara zako, wewe mtu wa Mungu, sio ubatili. Kwa sababu gani? Sababu Mungu anaendeleza uzao wako, na uzao huo wako unarithi kile kilikuwa chako, na ni kumaanisha wewe unaendelea katika uzao huu wako. Na tukapeana mfano na kisima cha Yakobo katika John 4. This woman, Samaritan woman, and draw water from the well of Jacob after many, many generations. Bwana Yesu asifiwe sana. So you want to build wealth, unless God builds that wealth with you and by himself, then that wealth will not last. It will be vanity. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiba pesa ununue kaploti, my friend, hautakaacha. Na mwenye utaachia, wengine unaona wanakauza, wanafanya nini? Wanacheza gateke. No, I'm dealing with youth there. We have a lot of challenge. And if you are here na huwa unacheza gateke, wewe repent. Turn and stop mambo ya gateke. No, stop that. Praise the Lord. Unaiba pesa ununue kashamba mahali. Utakaacha wauze, wacheza nini? Gateke. Nakwambia ukweli, sijaishi sana lakini mambo yenye nimeona kidogo kidogo hivi, my friends. So unataka kujenga utajiri, jenga katika Bwana. Wacha Mungu akujengee utajiri. Amen. Wacha Mungu akujengee ndoa. Wacha kwenda kutafuta nguvu za dunia. Unajua bwanangu habilikangi, nitafanya nini? Unapeleka picha yake kwa na wewe bwana, kaa kwa Mungu. Akipeleka picha yako mchawi akiona anasema hapana, huyu ni wa Mungu, huyu huwezi kufanyia kitu. Unaweza sasa? Yes. My friend, and neighbor anaona tuko na kajumba kazuri, alafu anaona sasa huyu nitamkosesha amani. Kaa kwa Bwana akujenge na juu, jenge hiyo nyumba yako. Wakienda huko wakafue, kafue na sio kama huku tunachezanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Wacha nimalize na kwa kusema hivi. Nimemaliza mara mingi. Here. The last thing, or the last, second last, is the way you build your business the pattern of God. I've touched that. Young men and women, because I have this opportunity, let me come. Oh, you are everywhere. Please. I know we are longing to go to the second level of life. See, Biblia inasema we are from one glory to another. Because marriage is good by the grace of God, if you have God. Okay? Please. Marry and get married for God. Oa na uolewe. Number one, sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Allow me to share this. There's a day, I think, I don't know what was happening recently, and my wife asked me something that if it was not that, so you wouldn't have come. Praise the Lord. Then I was quickened in my spirit and I told her, I only get to you through God. And hakuwa na answer. Because of course that's the truth. Eh? I only get to you through God. Then I started asking, what did I say? Bwana Yesu asifiwe sana. That is, it is when pursuing God and doing those things that are of the kingdom that I am able to get to her. Wacha niachie debate hapo. But what I will say is, be found and find for God. Can I hear an amen there? Because if it will not one be for God, my friend, my friend, there will be no glory. And it's not only actually the level akina Mama Watere is and others that now they have their homes. Hata sasa mko shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Let your friendships have the essence of God if you want to make it through here. I remember when I came here, Bishop stood me there and told me, Mo, you have come to Juja and to take what? If you will not stay in God and with God, you'll be done here. And I took heed of that. So even the friendships, if there's no God in that friendship, cancel it. In fact, there's no better friend than Jesus. Praise the Lord. Are we together, my sisters? If those friendships do not glorify God, there's no God. You don't speak about God more than anything else. Run away for your life. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't know. I want to end there. I have so many things by the grace of God, but allow me end there for today. I want you to take this moment and ask God to build your life, to rebuild your life where you were built alone. Muulize Bwana, jenga maisha yangu. Pia umwambie Bwana, sehemu hii nilijijengea, naomba unijenge tena. Jenga hiyo sehemu mara tena. Kama ni biashara, mwambie Bwana, natubu ya kwamba hii biashara nilijijengea, na kuomba ya kwamba ukaweze kuijenga tena kulingana na mapenzi yako. Pengine ni matamanio ya moyo wako, mwambie Bwana, nimekuwa nikitamani mambo ya kunifaidi mimi mwenyewe, naomba Bwana ukanijengee matamanio ya kukutamani wewe. Umekuwa na mawazo ambayo hayafikirii Mungu, unajifikiria tu wewe. Ambia Bwana, jenga mawazo yangu ya kwamba yatakufikiria wewe kwanza, katika jina la Yesu Kristo. I want to hear people pray, asking God to rebuild their lives and to show them the way. Father, we bless you. We give you praise. Thank you for your word this afternoon. Thank you, Lord, that King of Kings, you are the master.
Ought to build as you plan, O God. Father, your word has told us that unless you build the house, the work of or they that build, they build in vain. Unless you watch over the city, they that wake up to watch the city, they wake up in vain. Lord, we don't want our lives to end in vain. In Jesus' name. Our marriages will not end in vain. Our businesses will not end in vain. In Jesus' mighty name. Father, as we parent, our children will not end in vain, because you guide us and teach us how to parent them and to bring them up according to your way, that they may serve your purposes in their generation. In the name of our Lord Jesus Christ, we bless your name. As we serve you, Father, maybe we serve you out of jealous, out of our own interest. We serve for you out of our own interest. Maybe we preach because we wanted to be seen. Lord, alter our thinking, Lord, that we will serve you because this is what you have called us to do. Lord, build our worship pattern again, that as we serve you, we will serve you with those things that you have furnished us with, O God, with humility, with understanding of the Spirit, with your revelation, O God, with your power and your Spirit, O God, to the glory and honor of your holy name. Lord, we bless you. We give you praise. Lord God of heaven, there are broken marriages in this place. We ask you to rebuild them. Rebuild them, oh God, in the name of Jesus Christ. Those broken networks, oh God, and they were to benefit your kingdom, oh God. Rebuild them, oh Father, in the name of Jesus Christ. Those hearts that have been broken, Lord God of heaven, rebuild these hearts again. Mend these hearts, oh Father. Mend them, oh God. These desires that were not aligned to your desire, Father, rebuild them and align them to your desire. The thoughts that were futile and they were the thoughts of the world. Father, we decree and declare renewal of minds now, that we shall think as you think, in the name of Jesus Christ. We give you praise. We give you honor. There's no one else like you. You are God and you are mighty. Rebuild our businesses. Rebuild our homes, O God. Rebuild our children, O God. Wajenge Bwana. Wajenge, wajenge Bwana. Wakujue, wakutii, watii wazazi wao katika jina la Yesu Kristo. Father, we bless you and we honor you. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe.